Ukiongea fupisha maneno yako kwa sababu mimi niko na haraka ya kuenda soko. Sitaki kusahau vitu. Ongea.
Mbona ukaniambia hivi? Ni soko tu.
Nakimbia soko kununua vitu na nirudi nipike.
Mbona siku ile ulifanya hivyo?
Siku gani? Ile siku.
Siku ile tulikuja na shemeji yako.
Wewe mwenyewe unajua Mama Rukia shida yake. Nyinyi mungeniacha pale, mimi ndo ningebaki kwa shida. Mimi hii kichwa mzima nimefunika na kofia lakini vinonda tu. Kupigwa na sufuria, kupigwa na jiko, tumenunua jiko kama 50.
Lakini siku ile vile tulikuja, tulikuwa tunataka kusaidia. Juu Mama Rukia amekutesa sana. Kila siku tunaona.
Waruka kukutaka ni ile shida napitia pale na ile ningebaki naye pale. Mimi mwenyewe nilisikia vibaya ndani ya roho yangu kwa kuwaruka. Mnisamee tu. Kama unaweza kunisaidia kwa sababu mimi najua mnaweza nisaidia. Fanya tu namna muweze kunisaidia.
Sasa unasaidia na unaruka mtu, utasaidiwa aje?
Sasa mimi siwezi waruka tena.
Usaidiki wewe.
Siwezi waruka tena. Niko na nyinyi. Kama kuna namna, lakini sijui kama kuna namna mnaweza nisaidia.
Namna iko, lakini wewe ndo unaogopa.
Namna gani?
Kuna Saberi ya jirani yangu naweza kukueleza shida yako.
Sub area anaweza saidia?
Eh, anaweza. Mbona siweza?
Hai, kama sub area anaweza saidia, haki ukinipeleka tu kwa ukinipeleka sorry kwa sub area anisaidie, mimi nitashukuru wewe na nitakuheshimu sana. Hii shida napitia sana, lakini nitafanya hata niko kwa haraka kwenda soko, tufupishe tu maneno kwa sababu mimi naogopa Mama Rukia ile shida iko nyumbani. Wacha tu niende tafadhali.
Basi usiniruke.
Siwezi kuruka, mimi niko na wewe. Wacha nikimbie nisisahau vitu.
Sawa? Sawa, acha tuone.
Sawa.
Saberia sasa kenye wenilete mzee jirani yangu.
Ndio. Mhm.
Mama anamtesa, tumeshinda kuvumilia.
Mm. Aha.
Hiyo jamaa yeye ndo anaosha nguo, yeye ndo anapiga nyumba deki, yeye ndo anatoa mtoto pampa. Yaani vitu vyote mpaka ya kazi ya nyumba yote.
Yaani kazi ya nyumba yote ni yeye. Na mama anafanya nini?
Mama ni kulala, kuamuka, kujipodoa na kuingia town. Hiyo ndo kazi yake.
Ah, ni lazima ishughulikiwe, hiyo ni shida sana. Unajua kazi yetu ni hiyo sasa. Unaona watu ambao wanaleta mambo ya kutesa wengine kwa nyumba, hatuwezi kukubali. Hiyo ndo unaona Saberi imechaguliwa na maklasta. Tutashughulika naye saa 8. Wacha nifanye ingine kwanza, alafu tutaenda saa 8.
Sawa Saberia.
O nikuja saa 8.
Sawa, hiyo jamaa anataka usaidizi ya emergency hiyo.
Eh, sawa sawa, hiyo ni mzuri.
Hiyo ya serikali.
Ni lazima tutumikie watu, tufanye kazi. Maajabu sana ati mwanaume anapiga, yeye ndo anapiga nyumba ndeki, yeye ndo anaenda soko. Yaani ile kazi ya wanawake zamani sasa imekuwa ni wanaume. Hii dunia imebadilika sana. Nashangaa sana hii maneno ya dunia hii sasa.
Ah, Saberia.
Eh,
Aki hata ni bahati nimekupata. Habari ya siku nyingi?
ni bahati sana umenipata, unaiona kwa na kazi mingi sana.
Yeah, najua.
Hata saa hii kuna simu naongoya tena, nilikuwa nataka kutoka.
Aha.
Eh, habari ya nyumbani kweli?
Aki mzuri sana.
Ndio.
Watu wote wako wazima, watoto hawana neno.
Ndio. Ah,
Kazi mingi tu Saberia.
kazi ni mingi kweli.
Eh, unajua hata mimi huwa naendanga kazi.
Aha.
Sasa niko na shida moja, hata sitapoteza wakati.
Ndio.
Niko na wamama wawili, moja ikiwa ni dada yangu.
Ndio.
Saberia, nimeshindwa kuishi kwa sababu ya wamama.
Kwa sababu ya hao mama wawili.
Eh, wanataka kunivunjia boma.
Ndio. Kuvunja boma yako.
Ndio.
Aha.
Wanachunguza maisha vile ninaishi na mume wangu.
Ndio.
Eh, hiyo ndio shida imenileta leo hapa kwako Saberia.
Na hiyo lazima tutashughulika, isipokuwa tuko na kazi mingi sana.
Eh. Si tuende tu saa hizi.
Eh, nilikuwa na meeting ingine ya saa 8.
Twende. Hmm. Aha.
Lakini sasa wacha nifanye yako saa 8:30. Nimalize ile, alafu saa 8:30 nitakuja kwako.
Sawa, sawa.
Eh, tutapatana kule.
Usikose.
Eh, na sitaki maneno mingi, na msikosane mpaka nikuje, mpaka nikuje.
Usikose. Usikose. Ah, ah, tukosane.
Ngele nitakuja saa 8:30.
Sawa.
Eh.
Mimi nimeshindwa kuishi ajili ya hao wamama.
Tutamaliza, tutamaliza.
Ah.
Okay, Saberia hata nimekukuta bahati.
Umenikuta sasa ndo niko kuondoka.
Eh.
Sasa ndo niko kutoka.
Na nilikuwa nataka kupigia simu, kuangalia hata simu haina credit.
Ndio. Ndio.
Nikasema acha nikuje mbio, lakini nimekuja on time, si ndio?
Eh, umekuja ondoa kwa tuende na kwa vile kuna mali alikuwa anaenda, tuende tumalize ile maneno ingine tukaenda kwa ile ingine.
Eh. Eh.
Mama Rukia, uko salama?
Niko salama.
Ni Saberi amefika saa hizi. Eh. Habari ya kulala?
Ah! Saberia.
Eh, naam.
Mumekuja hata na huyu?
Tumekuja hata na huyo kama mama tulikuwa tunaendelea mahali ingine, tulikuwa kuna noe mambo ni mingi sana.
Eh. Aha.
Sasa nilikuwa ameleta mambo ingine kwangu, sasa tulikuwa tunaenda huko nikasema wacha nimalize hii yangu kwanza.
Nini? Sasa nini unachungulia wewe?
Hakuna shida, hakuna.
Sio mboga imechomeka.
Sawa sawa sawa.
Nakuuliza
Ni hapa ndo nilikuwa naenda.
Na hata mimi mwenye amenituma ni hapa basi.
Rukia, unayo si Saberia tunakuanga na kazi mingi sana na hatupati nafasi.
Ah. Aha. Aha.
Naona hii kesi yenyu wacha tumalize leo. Unayo kesi unaweza kuwa siwezi patikana. Mtoke nyinyi wote hapa tumalize hii maneno.
Sawa, sawa. Sawa.
Karibuni sana.
Nasikia unateswa sana wewe kwa nyumba.
Ah.
Wewe ndo unavua, wewe ndo unaenda soko, wewe ndo unaosha mpaka hata karibu sasa ukaosha mama.
Hapana, mimi siteswi. Mimi niko sawa, hata hakuna kazi mimi nafanya. Ni mazoezi tu ya nyumba kwa sababu corona imekuja.
Ala.
Ni mambo ya mazoezi.
Kwani ni gani?
Unaongea nini wewe? Sio ulinituma. Ukiwa unaenda soko, unaniambia tafadhali
Eh? Baba Rukia. Yaani ulimtuma huyu aende kwa Saberia?
Nilikutuma usalimie sub area. Kwani ulienda kufanya nini?
Hujanituma nimsalimie. Ulisema ende nimuelezee shida uko nao. Nimemleta nyumbani tena unaongea mbona wewe kila siku unarukanga mtu?
Ngoja. Sub area iko hivi. Sijawahi ona watu wanang'ang'ana kuvunja kwa boma ya mtu. Hii mama kuanzia tukuonee kwa ile boma alikuwa hivi tu.
Ndio.
Tumemuama baada anatufuata.
Sasa alikutuma umsalimie Saberia, alikutuma nini ingine?
Hakuna. Hapana. Hajanituma nisalimie, aliniambia ende nimwambie venye niko unajua, ende elezea.
Ah!
Na nikaenda mueleza hivyo hivyo Saberia.
Kwani wewe uko aje Baba Rukia?
Huyu mama sio mnamjua, alikuwa anatufuata tangu tukiwa huko.
Kitu Baba Rukia, nadhani mboga imechomeka. Eh? Aki nasikia hiyo mboga imeisha kabisa. Oi, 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 oi. Hebu. Eh? Ah. Imechomeka.
Ako wapi huyu bwana?
Baba Rukia. Hiyo mboga imechomeka.
Hapana, ni harufu tu ya nyama.
Ha.
Nataka kuonja moja niangalie kama.
Ongeza maji kidogo. Ongeza maji kidogo.
Sawa sawa.
Ah. Jamani.
Mama Rukia sasa unaya kesi mpaka ile wote wakue hapa, ile dada yako alikuwa na huyu wakue ndo tutaweza kumaliza.
Ah. Ni sawa.
Sasa wacha tukaende, tumtafute dada yako akuje tumalize hii maneno.
Ni sawa.
Si ni hivyo sasa?
Sawa, sawa. Ni hivyo sasa.
Wacha tukaende. Tutaonana.
Haya.
Mubaki salama.
Haya. Sawa.
Huyu naye.
Ehe. Kweli nimeshangaa. Yaani Baba Rukia alienda akasema kwa Saberia ati mimi namtesa. Eh? Kwani Baba Rukia anatakaje? Ataniona leo na atajua mimi ni nani. Juzi ni hivyo hivyo alisema kwa dadangu, leo ananisema kwa Saberia. Baba Rukia atanijua. Baba Rukia, fungua hii mlango.